Scholastica Petro, somo maalum, kipengele mahusiano ya mtoto na wazazi au walezi kadiri ya makuzi yao. Mahusiano ya mtoto na wazazi ni ile hali ya mtoto na mzazi kuwa usawa au kuingiliana kimawazo na kifikra. Tumejifunza nyanja kuu tano za kumlea mtoto, nazo ni kiroho, kimwili, kijamii, kiakili pamoja na kisaikolojia. Kiroho, tunatakiwa watoto tuwafundishe neno la Mungu na pia tuwapatie fursa mbalimbali za kuhudhuria ibada. Kimwili, mtoto tunatakiwa tumpatie chakula bora na malezi bora, itamfanya kuimarika kimwili na kuepukana na maradhi na magonjwa nyemelezi. Kijamii, tunatakiwa watoto tuwafundishe namna ya kuishi na watu, pia kuwapatia fursa mbalimbali za kuungana na wenzao hata kimichezo. Kiakili na kisaikolojia, tunatakiwa watoto tuongee nao kwa kauli nzuri, tusiwatukane, na pia anapokosea mtoto tunatakiwa tumuonye. Wazazi na walezi nawakumbusha ya kuwa mahusiano sahihi na mtoto ndio malezi bora na ndio ulinzi kamili wa mtoto. Na pia wazazi wote ni walinzi wa watoto wote na ni watetezi wa watoto wote. Mzazi ni mlezi na kioo cha jamii inayomzunguka. Pia ana uwezo wa kumtengeneza mtoto akawa raia mwema na kiongozi wa baadaye. Na mtoto wa leo ndio mlezi wako wa kesho. Wazazi au walezi, mnakumbushwa ya kuwa tumlee mtoto katika kila hatua ya makuzi yao. Ukimwona ni wa pekee bila kumlinganisha na mwingine. Utofauti wa mtoto ndio upekee wake. Pia tunakumbushwa ya kuwa kila unalomfanyia mtoto katika maisha yake huacha alama ya kudumu katika maisha chanya au hasi. Mstari wa moyoni unatoka Mithali sura ya 22 mstari wa 6 unasema, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee.
Riziki John natambulisha somo maalum nyanja ya ulinzi na usalama wa mtoto. Ulinzi ni kumtengenezea usalama, ni kutengeneza usalama kwa watu wazima na watoto ili kuwafanya wastawi na kuwaepusha na madhara ya ukatili. Umuhimu wa kumlinda mtoto. Mtoto ni binadamu kama binadamu wengine na anapaswa apate haki kama anazopata binadamu mwingine. Katika jamii zetu tunatakiwa ni muhimu kumlinda mtoto ili kumwezesha afikie ndoto zake, kumjenga mtoto mwenye afya ya mwili na kiroho, kumwezesha aweze kuwa na uelewa akiwa darasani. Unyanyasaji wa mtoto. Unyanyasaji ni kile kitendo cha kumfanyia mtoto ukatili bila ridhaa yake. Nyanja zinazotuongoza zinazoonyesha mtoto anaweza akafanyiwa ukatili kiroho. Mtoto anafanyiwa ukatili kiroho pale ambapo anakatazwa kwenda kwenye mafundisho ya kidini au anang'ang'anizwa kwenda kwenye dini fulani asiyoipenda. Hivyo mtoto anaweza ukamwathiri kiroho. Unyanyasaji wa pili, kimwili. Mtoto anapoadhibiwa kupita kiasi na anapopewa adhabu za kupita kiasi, hivyo unaweza ukamnyanyasa kimwili. Mfano wa vitu vinavyoweza vikamnyanyasa kimwili: kumng'ang'aniza achimbe kokoto, kumwajiri akiwa katika umri chini ya miaka 18, na kumfanyia vitendo viovu visivyostahili katika mwili wake. Unyanyasaji wa kingono ni unyanyasaji anaofanyiwa mtoto kwa ajili ya kumnufaisha mtu anayemfanyia. Mtoto anafanyiwa unyanyasaji wa kingono pale ambapo anashikwa bila ridhaa yake, kukonyezwa, kuonyeshwa picha za uchi, kukaa uchi mbele ya mtoto. Unyanyasaji wa kisaikolojia unaweza ukamharibu mtoto kisaikolojia kwa kutukanwa, kushuhudia